Mwaka jana tumeshuhudia wasanii wakiachia ngoma nyingi sana za mapiano, na kuna wakati tunaona watu wakasema kwamba muziki wa Bongo Flava ni kama vile unapoteza nafasi. Wasanii kwa asilimia kubwa tulishuhudia wakiachia ngoma za mapiano na of course zilitembea kweli kweli, na ukienda kwenye maclub sehemu mbalimbali piano ilikuwa imeshika nafasi kubwa sana, na Bongo Flava kama vile tunaona wasanii walianza kuipa kisogo, lakini kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi kidogo imekuwa tofauti, na pengine tunapata moyo kuweza kuona wasanii sasa wanaamua kuja nyumbani na pengine kuanza kuipoteza piano pole pole. Kuna wakati Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA aliposti na kusema kwamba anafurahi kuona wasanii wanafanya ngoma za Bongo Flava kiasi cha kwamba wameanza kuipoteza mapiano. Akatolea mfano ngoma kama ya Nandy Da, lakini pia Mapozi ya Simba zimekuja kuipa nguvu Bongo Flava na kuipoteza mapiano. Sasa mezani niko na baadhi ya ngoma ambazo kuanzia Januari mpaka sasa hivi wasanii wa hapa nyumbani wamezifanya, na ni ngoma ambazo zimekuja kubadili upepo wa mapiano, ambapo kwa mwaka jana ilikuwa ni ngumu sana kuona wasanii wakifanya hivi, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Sasa acha nikupe listi ya ngoma ambazo nimekuandalia ambazo zimekuja kubadili upepo wa mapiano, lakini pia utaniambia wewe kama kuna ngoma ambayo unaifahamu sijaitaja hapa kwenye sehemu ya comment hapo, utaniambia ni ngoma gani ambayo unaona kabisa pia imekuja kubadili upepo wa amapiano kwenye Bongo Flava. Sasa ngoma ya kwanza mezani ni ngoma ya Marioo akiwa na Harmonize. Unafahamu before ngoma hii kutoka, watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana kwamba itakujaje, itakuwaje, kwa sababu kwenye Naogopa tunaona kile ambacho Marioo na Harmonize walikifanya. Sasa walipotangaza kwamba kuna ngoma yao inakuja, watu na mashabiki walikuwa wanasubiria kuona itakuwa ni ngoma ya aina gani, ni Bongo Flava au ni ya mapiano. Lakini final imetoka Away, ni ngoma ya Bongo Flava na imetoka Januari 12 na mpaka sasa hivi kwenye audio ina zaidi ya watazamaji 1,200,000. Hii ni audio Away ya kwake Marioo akiwa na Harmonize. Sasa ngoma nyingine ambayo imekuja kubadili kabisa upepo wa mapiano na mashabiki na wasanii vile vile kufocus zaidi na Bongo Flava ni ngoma ya Nandy Da akimpa kolabo Alikiba. Hii ni remix. Sasa hii imetoka mwezi wa pili tarehe 2 na mpaka muda huu ina zaidi ya watazamaji 600,500,000. Hii ni ngoma ambayo pia Mwana FA nilikwambia aliitolea mfano, imekuja kubadili upepo wa Bongo Flava, watu wameanza kuisahau amapiano. So Da pia imefanya makubwa sana kwenye game kwa mwaka huu. Lakini pia ngoma nyingine ambayo imekuja kubadili upepo wa mapiano ni ngoma ya kwake Simba Diamond akimpa kolabo Mr Blue na Jay Melody. Hii ni Mapoz, imetoka tarehe 7 ya mwezi wa pili na mpaka sasa hivi video yake ina zaidi ya watazamaji 5,900,000. Ni ngoma ambayo unaona kabisa imepokelewa kwa ukubwa kweli kweli, na watu wanasema hii pia imekuja kubadili picha ama upepo burudani, na watu kuamini kwamba kumbe piano inaweza kupotea kwenye Bongo Flava. Lakini ngoma nyingine ambayo nimekuandalia, hii ni ngoma mpya imetoka juzi kati tu hapa, imetoka tarehe 23 mwezi wa pili. Ni ngoma ya kwake Ibra inaitwa Dharau akimpa kolabo Harmonize. Kiukweli Dharau pia ni ngoma ambayo watu wengi wamepokea kwa ukubwa na inafanya vizuri kweli kweli. Unafahamu katikati hapo nyuma Ibra aliachia ngoma kama Shem, mangoma ambayo ukiangalia mfumo wake ni wa piano, lakini mwaka huu wamekuja tofauti. Baada ya ukimya wa miezi kadhaa, miezi 6 hivi, Ibra amekuja na Dharau, ngoma ambayo ni Bongo Flava.
Piano imekaa pembeni. So Dharau pia imekuja kuongeza nguvu kwenye Bongo Flava. Ngoma nyingine ambayo inafanya vizuri kweli kweli na mapokezi yake pia yalikuwa ni makubwa ni ngoma ya kwake Mbosso, Umechelewa. Ameitoa Januari 19, video yake ina watazamaji 2,100,000, ile ya kwanza ambayo aliitoa. Na unaona kabisa pia Mbosso kwa mwaka jana alitamba na Sele, ni piano. Ilifanya vizuri, lakini mwaka huu amekuja tofauti kidogo, amerudi nyumbani na ngoma yake Umechelewa inafanya vizuri kweli kweli. So Umechelewa pia ni ngoma ambayo imekuja kuongeza kitu kwenye Bongo Flava. Ngoma nyingine ambayo ni ngoma mpya, watu wamepokea kwa ukubwa sana na of course inafanya vizuri, ni ngoma ya kwake Nenga Billnass akiwa na Mbosso Number 1. Ni ngoma mpya imetoka mwezi wa pili tarehe 21. Audio yake mpaka muda huu ina zaidi ya watazamaji 200,000. Nadhani ukipitia mtandaoni utaona jinsi ambavyo Number 1 ya Nenga na Mbosso ikifanya vizuri kweli kweli, watu wamepokea kwa ukubwa sana. Unakumbuka Nenga na ngoma yake Maokoto akiwa na Marioo, ni piano, ilifanya poa sana kwa mwaka jana, imemuingizia pesa nyingi sana kwenye shows, lakini mwaka huu akaamua kuja tofauti kidogo na Number 1. Lakini pia ngoma nyingine ya tofauti ni ngoma ya kwake Zuchu, Zawadi, aliitoa tarehe 14 ya mwezi wa pili kwenye siku ya wapenda nao. Kwa hiyo Zawadi pia ni ngoma ambayo imekuja kubadili upepo. Zuchu pia mwaka jana tumeshuhudia ngoma kama Chapati, ngoma kama Shika, ni mangoma ya mapiano yamefanya poa kwelikweli, lakini mwaka huu akaona aje na Zawadi, ngoma ya tofauti kabisa, mipigo tofauti na sio piano. Ngoma nyingine ambayo imekuja kubadili upepo ni ngoma ya kwake Jux. Ni ngoma mpya ameitoa tarehe 16 mwezi wa pili, inaitwa Nisiulizwe. Ngoma fulani hivi, unajua kwa asilimia kubwa Jux alikuwa akiachia mangoma ya amapiano, Mashuga Daddy, mangoma kibao ambayo aliachia katika mfumo huo. Sasa watu wakasema mbona umesahau ile engo yako ya kuimba mapenzi, kulia sana. Akaona mwaka huu awaletee mashabiki wake Nisiulizwe, ngoma ambayo sio amapiano na kiukweli inafanya vizuri. So Nisiulizwe pia imekuja kubadili upepo kabisa kwenye muziki wetu. Hizi ni baadhi ya ngoma ambazo nimekuletea kwenye listi yangu hapa. Naamini zipo ngoma nyingi sana ambazo wasanii wamezitoa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka muda huu. So hizi ni baadhi ya ngoma ambazo zimetoka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka muda huu ambazo sio amapiano, yani zimekuja kubadili upepo wa amapiano. Sasa niambie ni ngoma gani ambayo pengine kwa upande wako sijaitaja hapa na unaona kabisa imekuja kufanya vizuri na imekuja kubadili upepo wa mapiano. Na je, unaamini kabisa kwamba mpaka mwaka huu unafika labda Disemba, mwishoni mwa mwaka huu, itakuwa ni ngumu kusikia mapiano, wasanii watabaki nyumbani kwenye Bongo Flava? Niambie mtazamo wako tuweze kuona pia katika hili unazungumzaje.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.